Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipainuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru. Baba, ninasema asante kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo umekuwa ukitenda katika maisha yetu ya kila siku. Ninakushukuru pia Mungu wangu na Baba yangu kwamba mkono wako umetufunika usiku tulivyokuwa tumepumzika, lakini pia umetujalia neema ya siku nzuri tena ya Ijumaa leo, kwamba Mungu tuende tukakutumikia wewe. Baba, tuko tayari tena kwenda kutumikia wewe katika siku hii nzuri ambayo umeifanya kwa mapenzi yako na kwa kusudi lako Bwana. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kwenda kusema nasi, na tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Baba ikapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi na anaendelea kutusaidia. Tumekuwa na desturi ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya kufunga na kuomba. Na hii sio kwamba eti unapaswa kufunga siku zote tatu. Ninatamani tufunge kwa siku zote tatu kama una neema ya nguvu hiyo. La, kama huna neema ya nguvu, ninapenda sana ujizoeze angalau mara moja kwa wiki uweze kufunga. Kwa hiyo kama utapata neema leo Ijumaa, tufunge pamoja nawe. La, ninakuomba kesho Jumamosi. La, basi tutaenda kufunga pamoja Jumapili. Hizi huwa ni siku tatu muhimu sana ambazo huwa tunapenda kumtafuta Mungu kwenye maombi yetu kwa kila wiki, na Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi akatuacha. Sasa kabla sija kuletea somo ambalo tumeendelea kutembea nalo kwa mapana kabisa na kwa siku sasa kadhaa, ningependa nikushirikishe maombi manne ambayo ningekuomba uyabebe pia katika siku hii ya leo ya Ijumaa ya mafungo yetu. Mimi ningekuomba uyabebe pamoja na maombi yako. Haya ni maombi ambayo ningependa pia uyabebe. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu aliyekupa neema ya uzima siku ya leo. Mshukuru Mungu. Ndugu, usifikiri ni jambo jepesi eti kwamba mimi na wewe kuamka tukiwa wazima eti kwamba ni akili zetu. Hapana, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hebu mshukuru Mungu. Ombi la pili, kila mmoja wetu ana familia. Warumi sura ya 9 mstari wa 29 anasema, tena kama Isaya alivyotangulia kunena, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora. Sasa ninapenda ubebe ombi hili. Ombea familia yako. Ombea neema ya wokovu kwenye familia yako. Ombea ndugu. Pata nafasi pia kukemea roho za uovu kwenye familia. Ndugu, kuna mambo tusipoyashughulikia kwenye familia zetu hizi tutapata shida sana. Ombea, kemea roho ya uovu kwenye familia yako. Beba ombi hili na ombea. Kama kuna watu ndani ya familia yenu hawajaokoka, waombee. Waombee neema ya wokovu ndugu. Kuokoka ni neema. Huwezi kumhubiria injili hata kumwombea hutaki. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Hebu tuwaombee ndugu zetu. Ombea familia yako, ombea ukoo wako. Kama Mungu asingekuwa pamoja nasi kwenye familia zetu, tungekuwa kama Sodoma na Gomora tu. Lakini hebu libebe ombi hili, litakusaidia. Ombi la tatu ambalo ningependa nikusihi mpendwa mwana wa Mungu, ulibebe. Hebu waombee watumishi wa Mungu wanaopita kwenye vita vya wokovu. Waombee watumishi wa Mungu ambao wanapita kwenye vita vya wokovu. Kuna watu wanapita kwenye, kuna watumishi wa Mungu ambao wanapita kwenye vita. Wako watumishi wa Mungu ambao wanapita kwenye vita, mpendwa. Hebu waombee. Waombee. Inaweza kasifahamu mazingira mimi wewe ulipo.
Lakini ndugu, kuna mazingira kuhubiri Injili ni vita vikubwa mno, ni mateso, watu wanapigwa, watu wanauawa, watu wanachomewa nyumba, wanachomewa makanisa, wanafanyiwa vitu vya ajabu sana. Nilikuwa nafuatilia dokumentari moja ya nchi ya Afghanistani. Kuna wapendwa kule, kanisa lao liko underground, liko chini ya ardhi. Yaani wamejenga kanisa chini ya ardhi kwa sababu wakijenga juu wanafuatiliwa na wanafanyiwa mambo ya ajabu sana. Na baada ya mabadiliko ya utawala huu wa juzi, wale watawala wapya wakagundua kwamba kuna watu wanaendesha ibada, walienda kuwataki. Mwana Mungu, unapoihubiri Injili kwa uhuru, waombee watu wanapita kwenye vita. Ombi la nne ambalo ningependa nikushirikishe, mpendwa mwana Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu niombee. Nakusihi uniombee katika jina la Yesu. Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na 13, neno la Mungu linasema, lakini tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Mpendwa mwana Mungu, Biblia inatufundisha kuwaombea watumishi wa Mungu na kuwaheshimu kwa kazi wanayoifanya miongoni mwetu. Sasa nitangulie kutanguliza neno hili. Kama wewe umekuwa ukibarikiwa na huduma hii ambayo Mungu amekuwa akiweka msukumo wa kipekee ndani yetu kuhubiri usiku na asubuhi, kama umekuwa ukibarikiwa, beba jambo hili kutuombea. Lakini sitaki tu nijipendelee mimi, ninataka hili ulibebe kama sehemu ya kumwombea mtumishi yeyote wa Mungu ambaye amefanyika baraka kwako, ambaye amefanyika baraka kwako. Sasa Biblia inasema kwanza tuwatambue. Sijui kama unanielewa. Lugha ya Kiingereza hapa inasema we have to recognize them. Tuwatambue, tuwaheshimu kwa kazi wanayoifanya, kwa bidii ambayo Mungu ameweka ndani yao kuhubiri Injili, na tukawastahi kwa upendo kabisa, tukawastahi ndugu, tuwaone hawa ni watu wenye heshima, wanatufundisha neno la Mungu, wanatuonya, wanatukemea, wanatuombea. Biblia inasema tuwaheshimu, lakini pia tusiache kuwaombea. Sasa nitakufundisha kitu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 6, nitakufundisha kitu hapa kizuri sana ambacho unaweza ukakifanya sio tu kwangu, lakini unaweza ukakifanya hiki pia kwa mchungaji wako, au kama kiongozi wako ni mtume, au kama kiongozi wako ni nabii. Unaweza ukafanya hili jambo ukaomba maombi haya mazuri. Nataka tu nikuonyeshe maombi mawili ambayo unaweza ukaomba kwa ajili yangu au ukaomba kwa ajili ya kiongozi wako. Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka wa 26 anasema, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hili ni ombi ambalo mpendwa mwana wa Mungu unaweza ukalibeba, unaweza ukamwombea. Unasema, Mungu mbariki mtumishi wako, mlinde, nuru ya uso wako Bwana isiache kung'ara juu yake, neema yako Mungu isimpungukie. Unaweza ukamwombea kwamba Bwana, ninaomba ukaendelee kuwainua watu wa kumsapoti mtumishi wako. Lakini pia unaweza ukamwombea, mwambie Mungu, ninaomba ukaendelee kumpa amani mjoli wako. Unaweza ukapiga hatua, unaweza ukamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya kumuinua mtumishi wako huyu kwa ajili yangu, kunifundisha neno lako. Unaweza kumwambia Mungu, ninashukuru kwa upendo ambao umeweka ndani ya mtumishi wako, moyo wa upendo kwa ajili ya watu wake. Unaweza kumwambia Mungu, nina appreciate, ninatambua, ninathamini karama ambazo Bwana umeweka juu ya mtumishi wako na kwenye huduma kwa ajili ya kulibariki kanisa.
Unaweza ukamwombea ukasema, Mungu, kama ambavyo mtumishi wako amekuwa akijitoa kulibariki kanisa, Bwana, vivyo hivyo mrejeshe baraka tele, mrejeshe baraka tele Ijumaa leo, mrejeshe baraka tele siku ya leo. Msaidie mtumishi wako kuweza kuona uwepo wako kila wakati, aifurahie kazi ambayo Mungu umempa, mjaze na nguvu zako, mtumie mtumishi wako kwa ajili ya utukufu wako, mpe neema kusonga mbele, mpe neema ya kuwa na watu ambao watamsapoti na kumtia moyo. Unaweza ukaomba maombi kama hayo na yatakuwa yenye baraka. Yatakuwa yenye baraka. Nini kinaweza katusukuma kufunga na kuomba? Hili ni jambo lingine ambalo ninataka niendelee katika kile ambacho tumekuwa tukijifunza. Nini kinaweza katusukuma kufunga na kuomba? Jambo lingine ambalo ndugu linaweza likatusukuma kufunga na kuomba ni pale tunapojihisi, tunapojiona tunahitaji uamsho ndani ya roho zetu. Tunapofika mazingira ambayo tunakuwa tunaona kabisa nguvu za rohoni zinapungua ndani yetu, tunapoona kwamba mbona kama nguvu ya kuomba imeisha, tunapoona mbona ninajiona kukata tamaa, tunapoona mbona kuna mazingira ambayo ninaona kama ninarudi nyuma, huo ni wakati mzuri wa kuomba neema ya urejesho. Tunahitaji kufunga na kuomba kwa ajili ya kufanya urejesho, mpendwa mwana wa Mungu. Maisha haya tunayoishi ni maisha ambayo, mpendwa mwana wa Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatufanya tuwe mbali na Mungu. Ukiacha tu dhambi, ukiacha dhambi, kuna vitu vingi tu ambavyo huwa vinatufanya tupite kwenye mazingira ambayo yanatukatisha tamaa. Kuna vitu vinatuumiza, kuna vitu kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria vinaweza vikaathiri, vikaweka madonda ndani ya mioyo yetu. Inaweza ikawa ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye eneo lako la kazi. Labda nikuulize, hujawahi kufikia kwenye mazingira fulani ukajikuta unakata tamaa hata ya kuomba? Hujawahi? Mimi nilishawahi, kwa taarifa yako. Na sio kwamba eti nilishawahi kwamba haijawahi kunitokea tena. Huwa vinanitokea tu. Huwa vinanitokea tu mara kadhaa vinanitokea. Tunapokuwa kwenye mazingira kama hayo, mpendwa mwana wa Mungu, huwa ni mazingira ambayo unaweza kabisa ukaingia kwenye kufunga na kuomba kuhitaji urejesho. Tunaweza tukawa labda tumeomba sana, halafu majibu ya maombi yetu yakakawia. Ndugu, huwa inamfanya mtu kurudi nyuma, huwa inamfanya mtu kukata tamaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye maisha yetu ambavyo, mpendwa mwana wa Mungu, huwa vinatufanya tuhitaji urejesho. Tunawezaje kupata uponyaji kwenye mazingira kama hayo? Ni muhimu tukatambua chanzo cha uponyaji ni Mungu mwenyewe. Chanzo cha urejesho ni Mungu mwenyewe. Ndugu, unapopita kwenye mazingira kama hayo, huo ndio wakati mzuri. Huo ndio wakati mzuri wa kumsihi Mungu kwa kufunga na kuomba aachilie urejesho ndani yetu. Sasa Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari ule wa 14. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7, mstari maarufu sana huu, mstari wa 14. Liko neno hapa la kinabii ambalo nataka nitengeneze msingi kwa sababu sitapata muda wa kutosha kuweza kulisema hili, lakini nataka tu nijenge msingi. Hatua nne ambazo zinaweza zikarejesha, zikafanya urejesho wa kiroho tunapokuwa kwenye mazingira magumu, tumekata tamaa, nguvu ya maombi imeisha, nguvu ya kufunga imeisha, nguvu ya kumtumikia Mungu imeisha. Unajisikia kukata tamaa kuendelea na Yesu, unajisikia jambo lolote ambalo unahitaji urejesho. Ziko hatua nne ambazo nitakuonyesha kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari ule wa 14, mstari maarufu sana. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu wa urejesho.
Katika mazingira ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Suleimani alivyokuwa amejitoa kutengeneza hema, nyumba ya Mungu na kutengeneza nyumba ya ibada, alimwomba Mungu aweze kuwasamehe na kuwarejesha watu wa Israeli pale wanapokuwa wametenda dhambi. Na Mungu akamwambia Suleimani, sasa hii story unaweza ukaisoma kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 42. Mungu anamwambia Suleimani kwenye mstari ambao tumeusoma kwamba kama wana wa Israeli watakuwa wametenda dhambi, wakaamua kurejeshwa, wakihitaji urejesho, hatua nne zinawahusu. Neno la Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, ni njia nzuri ambayo inaweza ikatusaidia kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Hizi hatua nne ni mchakato ambao mimi na wewe tunaweza tukautumia leo na Mungu akaweza kutufanyia urejesho. Hatua ya kwanza, jioni nitaendelea kuanzia hapa. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Simama na mtoto wako huyu siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Mimi ni mtumwa wa Kristo Nseko na Faida Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki.